Mheshimiwa Spika, kwa kunipa nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mji wa Itigi wenye kata tatu za Majengo, Itigi mjini na Tambukareli na vijiji saba vya Kianju, Songambele, Tambukareli, Majengo, Ziginari, Itigi mjini na Mloa havina kabisa huduma ya maji toka nchi hii ipate uhuru na hata kabla wakati huo ikitawaliwa na mkoloni. Na kwa kuwa halmashauri yetu inafanya juhudi na tumeandika barua kwa wizara hii ya maji kuomba mhandisi wa wizara hii aje atushauri namna gani ya kuweka miundombinu ya maji, na kwa kuwa hadi leo hatujapata majibu, nini kauli ya serikali kwamba dhamira ya serikali ikoje kuwasaidia wananchi wa Itigi na wenyewe wapate huduma hii ya maji kwa kuleta mhandisi aweze kutushauri namna ya kuweka miundombinu ya maji?
Majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Omar Masale, mbunge wa Itigi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Masale kama ifuatavyo. Kwanza nikuhakikishie kwamba kutokana na utaratibu uliowekwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji awamu ya tano ya kuhakikisha kila halmashauri inatengewa bajeti, tumeendelea kutenga bajeti kwa kila halmashauri ili waweze kutekeleza miradi ya maji katika halmashauri zao, kwa sababu wako karibu na wanaelewa matatizo yanayowazunguka. Lakini nakiri ni kweli Mheshimiwa mbunge uliniambia na kwamba barua maombi ya kuomba wataalamu kutoka Wizara ya Maji inawezekana imeshakuja tayari, lakini nitaifuatilia ili tatizo kubwa ambalo limekuwa kwenye halmashauri yako ni kukosa wataalamu wenye weledi, na tuliongea mimi na wewe tukashauriana kwamba sasa ulete barua ili tuweze kukusaidia wataalamu, ama tukuchukulie wataalamu kutoka Mamlaka ya Maji ya Singida au tukuchukulie wataalamu kutoka makao makuu ili wakasaidiane na wataalamu wa halmashauri yako kuhakikisha kwamba tunafanya usanifu wa haraka na ulio bora na utekelezaji uendelee. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tutakupatia wataalamu, Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Bura.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa, kero ya maji iliyoko Nyang'hwale inawasumbua sana wanawake wa wilaya ya Kongwa. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekuuliza mara nyingi ukipita hapa jirani yangu kuhusu wilaya ya Kongwa na ukaniambia umetoa fedha kwa ajili ya maji wilayani Kongwa. Visima vinavyotoa maji wilayani Kongwa havizidi vitatu. Visima vilivyobaki vingine vilivyochimbwa na World Bank havitoi maji. Na ni jana tu nimeongea na mkurugenzi wa Kongwa akaniambia shida ya maji ya Kongwa yako pale pale. Maji yanayotoka ni kwa maeneo machache sana. Mheshimiwa Spika, naomba leo naibu waziri aniambie maji yatatoka lini Kongwa ya kuwatosha wanawake wa Kongwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ili swali unapojibu uwe na umakini mkubwa. Tafadhali majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, kwa swali hilo muhimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bura, mbunge wa viti maalum Dodoma, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nina umakini mkubwa sana na halmashauri ya wilaya ya Kongwa nimefanyia kazi sana tangu na kuwa naibu waziri wa maji na umwagiliaji, na ni juzi tu Mheshimiwa Spika nilipeleka mtambo wa kuchimba visima Kongwa, na kwamba tayari kuna visima vingi vya kutosha ambavyo vimechimbwa, lakini sio kwamba tumekamilisha jimbo zima au halmashauri nzima ya Kongwa. Kwa hiyo tunaendelea, kama bado kuna maeneo yanahitaji kupata visima tuko tayari kuendelea kuchimba, na hasa kwa kuzingatia kwamba katika bajeti ya mwaka wa fedha 17/18 tena tumeweka fedha kwa ajili ya kuendelea kuwapatia akina mama maji. Nikuhakikishie mama yangu Bura kwamba sisi tumedhamiria kuhakikisha kwamba kweli tunamtua mama ndoo kichwani, na yule ambaye hatatuliwa ndoo kichwani ni kwamba atakwenda kuchota maji umbali usiozidi mita 400 kutokana na sera yetu. Na kwa bahati nzuri na mimi mwenyewe naishi Dodoma, Mama Bura, kwa hiyo tutakuwa pamoja na wewe kwa vyovyote vile, tuambatane tukaangalie maeneo mengine ambayo hayana ili tuweze kuyapatia maji.
Mheshimiwa Roda, swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji alisimama. Majibu tafadhali Mheshimiwa Waziri wa Maji ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ili kulinda kiti cha Spika, kwa sababu wewe huwezi kuuliza swali la nyongeza, naomba nikiri kwamba mji wa Kongwa tumepata kisima ambacho kinatoa maji mengi, na sasa hivi kinachotakiwa ni kupeleka fedha ili tuweze kujenga miundombinu. Naomba nikuahidi kwamba tutapeleka fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ili wananchi wa Kongwa waweze kupata maji ya kutosha.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Roda.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa takwimu hizi, kutokana na bajeti ya Mheshimiwa Waziri, bado serikali hii haijajipanga kutatua tatizo la maji nchini. Mkoa wa Katavi una vituo zaidi ya 148 vinahitaji ukarabati, na hivi tunavyoongea wakazi wa Mpanda pamoja na Katavi hawajapata maji karibuni wiki mbili zimepita. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha hivi vituo 148 vinafanyiwa ukarabati na wananchi wanapata maji kwa wakati?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji Injinia Isaac Kamwele.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Kumchela kama ifuatavyo. Tangu awamu ya tano ingie madarakani na kuunda Wizara ya Maji na Umwagiliaji, mkoa wa Katavi tayari tumeshachimba visima zaidi ya 40 na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo huduma ya maji katika mkoa wa Katavi umeongezeka. Huduma ya maji imeongezeka, na kwa sasa tumesha saini mkataba mmoja ili kuleta bomba jingine kutoka Ikorongo kwa ajili ya mji wa Mpanda, na tayari mkandarasi yuko kazini na tunatarajia kusaini mkataba mwingine wa pili ili kuongeza kiwango cha maji kutoka kilichopo sasa hivi cha lita milioni 3.5 milioni ili tuende zaidi ya lita milioni 6. Kwa hiyo kwanza ni kwamba maji Katavi tayari yanaendelea kuongezeka, lakini pili, tulipeleka mashine ili kufanya ukarabati wa visima vyote ambavyo vilikuwa havitoi maji kwa maana ya kuvifanyia flushing, na zoezi hilo limefanyika na linaendelea kufanyika ili kuhakikisha vile visima ambavyo uwezo wake wa kutoa maji ulikuwa umepungua basi unaendelea kutoa maji, wananchi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo si kweli kwamba serikali imeshindwa kutoa maji. Tayari kiwango kilichokuwepo tumeongeza na tunaendelea na tutafikisha asilimia 85 itakapofika mwaka 2020.